Ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ushiriki wetu katika michezo ya mashindano ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakayofanyika jijini Bujumbura nchini Burundi mwaka huu kuanzia tarehe 30 hadi tarehe 10 mwezi wa 12. Kimsingi tunakwenda kushiriki michezo yote, na michezo ambayo tunashiriki inafahamika: mpira wa miguu, soka, netball, lakini tunacheza mpira wa wavu kwa wanaume na wanawake, riadha kwa wanaume na wanawake, kuvuta kamba wanaume na wanawake, lakini kuna kutembea kwa mwendo kasi pamoja na golf. Sasa sisi tumekuwa tukifanya mazoezi na program tulionayo ni ya asubuhi na jioni. Asubuhi tunaanza saa 12 hadi saa 3, lakini jioni tunaanza saa 10 hadi majira kama haya ambapo tunahitimisha sasa ni saa 1 kasoro. Kwa hivi tunachotaka kusema, tuendelea kumshukuru Mheshimiwa Spika kama kiongozi wetu mkuu wa muhimili wa Bunge, lakini pia katibu wake ndugu Kagagai, pamoja na serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo wametuwezesha kubaki katika kambi, kwa sababu bunge limehitimishwa Ijumaa iliyopita, amini Ijumaa ya juzi, na sisi tuko hapa tumebaki kambini wachezaji kama 60, lakini pamoja na supporting staff tunakuwa 70. Mazoezi ni makali makali sana, na dhamira yetu ni kulinda heshima ya taifa letu.
Maandalizi kwa kweli ni mazuri, na siku zote Tanzania kwa ukihesabu tangia mashindano haya yaanze, timu ya netball imechukua kombe zaidi kuliko nchi nyingine zote. Na washindani wetu wakuu ni Uganda na Kenya kidogo. Na ukipitia ratiba yetu Tanzania tunaanza ndio tutafungua mashindano yale kwa kucheza na Uganda. Kwa ile timu ile mechi ambayo ya ufunguzi ya Uganda na Tanzania kwa netball ndio mechi ambayo inaenda kusema nani ambaye atakuwa mshindi. Na maana tunapoenda kucheza na Uganda, tukishindwa kuwafunga Uganda tutakuwa tayari tumeshalegalega. Maana timu kinzani ni kama vile Simba na Yanga kwa kule ni Tanzania na Uganda. Alafu Azam wale wanafuata na wengine ndio kina Kenya na wengine. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tutajiandaa vizuri mpaka tarehe 29. Timu ina spirit ya hali ya juu. Wewe mwenyewe umekuja hapo umekuwa ukiangalia. Tunaomba tu wananchi wetu ambao ndio wametutuma tuwawakilishe kwamba tutawakilisha vizuri huko Bujumbura tunapoenda nchini Burundi, na tuhakikishe kwamba tunarudi na kombe ili kuweza kuipa heshima nchi yetu na bunge letu la Tanzania.